Mbosso nilikutana naye USA alivyokuja kwa tour yake, nilikutanaga naye na pia kwenye simu tukaongelea hiyo nyimbo na nikamsikizisha, na pia haikuwa rahisi kwangu kuconfirm mwenyewe na nianze kuposti kwamba nimekopiwa. Nilianza kwanza kutumiwa hiyo kitu na mashabiki na rafiki, unaona, walianza kunitumia, hebu cheki hiki kitu bro, mbona kama kimeendana na cha kwako. Nikawa napuuzia, ila siku hizi mbili tatu nikaamua kwanza acha nicheki nifuatilie vizuri. Nilivyofuatilia kweli nikaona kabisa nimekopiwa, na sikuwa surprise kwa sababu nishawahi kumsikizisha hiyo nyimbo alivyokuwa huku Marekani. So sikushangaa sana, unaona, ikanibidi ni post nifuatilie, maana ile ni haki yangu, na nilichokifanya sio kitu kizuri. Basi angekuja hata kuniuliza, dogo, vipi nifanye hata remix, mimi nisingemkatalia kufanya remix bro. Unajua yule ni msanii mkubwa, unaona, ila kwenye kunibia kitu changu amejipunguzia percentage fulani, ila haina shida. Na so yeye tu bro, ni wasanii wengi. Yani nimeamua, yani mimi mwenyewe mpaka nifikie kuongea hapa bro, nimechoka sana. Yani nimeshindwa kuvumilia, maana ni wengi sana, ni wengi wananikopi, kina Baddest, Mabantu, wanani. Yani bro, nikisema nianze kukutajia hapa tunalala hapa mwanangu. Ya Mbosso amenikopi, ameanzia kunikopi kwenye beat kwanza. Wameanzia na beat afu wakaisample wakaweka mambo yao wenyewe, wanajua walivyoweka. Mambo ya juujuu yale ya kupendezesha sijui magita manini ili kuonekana kama hawajakuchukua chochote. Ila tena akaona itoshi, akaja kuchukua pia na kitikio changu cha Sele. Kama unavyosikiza, kama hujasikiza ngoma basi ndio usikize, lakini ukisikiza nadhani haina haja tena wewe kurudi kunisikiliza nikikuelezea imekuwaje, maana nyimbo zenyewe zinajielezea, unaona kitu hakijifichi bro, hakijifichi hata kidogo. Ya bro, atakayeona ni kiki, wala mi, unajua huwezi kusema kitu na ukaeleweka na watu wote, unaona. Watakaoelewa wataelewa, ambaye haelewi anaona ni kiki, tunatania tuna nini, basi huyo ni yeye. Lakini mimi bro, nipo serious na kitu changu, na ninachopambania hapa ni haki yangu bro. Ninachopambania hapa ni haki yangu, sipambanie eti nijulikane sijui ni nini, unaona. Of course ndoto ya msanii yote ni kujulikana, lakini bro, hapa ninachokipambania mimi ni haki yangu, kwa sababu muda wangu, akili yangu, creativity zangu nilizoziwekeza kwenye huu wimbo, afu yeye anakuja tu anachukua tu easy, na hapana bro, unaona. So yeah, nimeona hiyo jamaa akatoa ile ya kina Diamond, ila yani vitu vimegongana bro, sio kwamba tumepangana au tumenini au na mimi nataka kutembea, hapana. Sitembelee upepo wa mtu yoyote, ninachokifanya mimi ni kupambania haki yangu. One love. Yeah, mashabiki zangu wote wanaweza kanipata kwenye digital platform zote kwa jina la Pasly Yat, Pasly YAT. Yeah, wanaweza kanipata Instagram, Facebook kote, YouTube, yani platform zote, digital platform zote kabisa. Yeah. Na pia wasisahau kunisapoti kijana wao Mtanzania, japokuwa naishi Marekani, ila mimi ni kijana wao, mimi ni kijana wa Kitanzania. Wasianze kuni claim kama mimi ni Mtanzania wao nikimake it, but itakuwa vizuri nikipelekwa na Watanzania, unaona, itakuwa vizuri sana and I'll be so proud of that. So asante sana, nashukuru sana ndugu mtangazaji, na nashukuru sana mashabiki kwa kutusikiza kwa siku ya leo. Mimi nimejuaje kama Mbosso kanikopi? Rahisi sana bro, rahisi sana, maana Mbosso nilikutana naye USA alivyokuja kwa tour yake, nilikutanaga naye na pia kwenye simu tukaongelea hiyo nyimbo na nikamsikizisha, na pia haikuwa rahisi kwangu kuconfirm mwenyewe na nianze kuposti kwamba nimekopiwa. Nilianza kwanza kutumiwa hiyo kitu na mashabiki na rafiki, unaona, walianza kunitumia, hebu cheki hiki kitu bro, mbona kama kimeendana na cha kwako. Nikawa napuuzia, ila siku hizi mbili tatu nikaamua kwanza acha nicheki nifuatilie vizuri. Nilivyofuatilia kweli nikaona kabisa nimekopiwa, na sikuwa surprise kwa sababu nishawahi kumsikizisha hiyo nyimbo alivyokuwa huku Marekani. So sikushangaa sana, Ikanibidi ni post nifuatilie, maana ile ni haki yangu, na nilichokifanya sio kitu kizuri. Basi angekuja hata kuniuliza, dogo vipi nifanye hata remix, mimi nisingemkatalia kufanya remix bro. Unajua yule ni msanii mkubwa, unaona, ila kwenye kunibia kitu changu amejipunguzia percentage fulani, ila haina shida. Na so yeye tu bro, ni wasanii wengi. Yani nimeamua, yani mimi mwenyewe mpaka nifikie kuongea hapa bro, nimechoka sana. Yani nimeshindwa kuvumilia, maana ni wengi sana, ni wengi wananikopi, kina Baddest, Mabantu, wanani. Yani bro, nikisema nianze kukutajia hapa tunalala hapa mwanangu. Ya Mbosso amenikopi, ameanzia kunikopi kwenye beat kwanza. Wameanzia na beat afu wakaisample wakaweka mambo yao wenyewe, wanajua walivyoweka. Mambo ya juujuu yale ya kupendezesha sijui magita manini ili kuonekana kama hawajakuchukua chochote. Ila tena akaona itoshi, akaja kuchukua pia na kitikio changu cha Sele. Kama unavyosikiza, kama hujasikiza ngoma basi ndio usikize, lakini ukisikiza nadhani haina haja tena wewe kurudi kunisikiliza nikikuelezea imekuwaje, maana nyimbo zenyewe zinajielezea, unaona kitu hakijifichi bro, hakijifichi hata kidogo. Ya bro, atakayeona ni kiki wala mi, unajua huwezi kusema kitu na ukaeleweka na watu wote, unaona. Watakaoelewa wataelewa, ambaye haelewi anaona ni kiki, tunatania tuna nini, basi huyo ni yeye. Lakini mimi bro nipo serious na kitu changu, na ninachopambania hapa ni haki yangu bro. Ninachopambania hapa ni haki yangu, sipambanie eti nijulikane sijui ni nini, unaona. Of course ndoto ya msanii yote ni kujulikana, lakini bro hapa ninachokipambania mimi ni haki yangu, kwa sababu muda wangu, akili yangu, creativity zangu nilizoziwekeza kwenye huu wimbo, afu yeye anakuja tu anachukua tu easy, na hapana bro, unaona. So yeah, nimeona hiyo jamaa akatoa ile ya kina Diamond, ila yani vitu vimegongana bro, sio kwamba tumepangana au tumenini au na mimi nataka kutembea, hapana. Sitembelee upepo wa mtu yoyote, ninachokifanya mimi ni kupambania haki yangu. One love. Yeah, mashabiki zangu wote wanaweza kanipata kwenye digital platform zote kwa jina la Pasly Yat, Pasly YAT. Yeah, wanaweza kanipata Instagram, Facebook kote, YouTube, yani platform zote, digital platform zote kabisa. Yeah. Na pia wasisahau kunisapoti kijana wao Mtanzania, japokuwa naishi Marekani, ila mimi ni kijana wao, mimi ni kijana wa Kitanzania. Wasianze kuni claim kama mimi ni Mtanzania wao nikimake it, but itakuwa vizuri nikipelekwa na Watanzania, unaona, itakuwa vizuri sana and I'll be so proud of that. So asante sana, nashukuru sana ndugu mtangazaji, na nashukuru sana mashabiki kwa kutusikiza kwa siku ya leo.